Mimi niseme tu kwa upande wa awali, kweli tumejitahidi toka tulivyoweka mtaala ule 2014, tulijitahidi kutoa mafunzo na walimu walifundisha ipasavyo. Hali kadhalika kwa shule za msingi KK pia serikali imejitahidi sana. Wasiwasi wangu ni kuanzia madarasa ya juu na kwenda sekondari. Kama ilivyoelezwa pale kwamba mtaala wa sekondari ni 2005 na marekebisho madogo 2010, bado na wasiwasi wa umahiri kuweza kuonekana, hasa kujikita katika ufundishaji. Katika madarasa ya chini kuna sehemu ya shughuli ya kufanywa na mwanafunzi, mwanafunzi afanye shughuli gani, ile inasaidia kumjengea umahiri kuliko kwenda na maudhui. Kwa hiyo huku mbele tunapokwenda katika madarasa ya juu, hebu katika miongozo ya walimu, shughuli gani mtoto atende, kwa sababu tunajenga umahiri badala tu ya kusoma theory na kuacha hivyo ilivyo. Lakini pia hata baada ya kumaliza elimu ya msingi na sekondari, wengi wanaishia kwenye mitihani ile ya theory. Lakini je, mitihani yetu inapima ule umahiri? Mimi nashauri tunapokuwa shuleni kuwa na karakana ndogo ya kuweza kujifunza mtoto pale anapotoka awe na umahiri kamili, ajifunze yale madogo madogo ambayo yanaendana na mazingira yake. Kwa hiyo tukiwa na karakana katika shule zetu za msingi ndogo tu kwa kuanzia kuendelea kukazia ule umahiri, sekondari hali kadhalika, na hata akimaliza darasa la 7 na form 4 kwenye wilaya zetu tukawa na karakana ndogo, ndipo tunapoweza kupata mafundi ambao sasa hivi tunawatumia hata katika hizi force account, tunawatumia mafundi wa mitaani ambao wamejifunza kutoka shuleni kidogo kidogo na hatimaye katika jamii yetu ambayo inatuzunguka. Huo ndio ushauri wangu, naomba tuzingatie.
Asante sana.
Asante.
Kwa majina naitwa Yuda Joseph kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Nashukuru kwa nafasi hii. Moja ya mambo ambayo yamezungumziwa katika mtaala ni masomo yale ambayo ni ya lazima yanayofundishwa mashuleni, na masomo mengine yametajwa kuwa sio ya lazima. Kwa mfano, masomo ya fine art, michezo, uchoraji, muziki na mengine ambayo yanafanana hivyo. Lakini leo ukiangalia katika nchi yetu, haya ndiyo masomo ambayo yanawaajiri watu wengi kwa sasa hivi kama ambavyo tunavyoona. Kwa hiyo mapendekezo yetu ni kwamba masomo haya yawe ya lazima kama masomo mengine ambayo yanatajwa kuwa ya lazima huko katika kujifunza. Lakini pia tunazungumzia swala la utamaduni, tunazungumzia habari ya utamaduni wa Mtanzania. Ni kwa kiasi gani mtaala umetaja kuhusu masuala ya utamaduni wa Mtanzania? Mwaka 1962 Mwalimu Nyerere wakati wa uzinduzi wa wizara hii ya utamaduni ikiwa inaanza, alisema maneno kwamba taifa lisilokuwa na utamaduni ni sawa na mtu mfu. Kwa hiyo utamaduni kama utazingatiwa katika elimu ya awali, msingi na sekondari, italenga kuwa na taifa ambalo lina utamaduni wenye nguvu na unaotambulika duniani. Lakini pia tuzungumzie habari ya walimu ambao watafundisha habari ya michezo, muziki, fine art pamoja na masomo mengine ambayo haya ambayo yamezungumzwa kuwa sio ya lazima katika kujifunza. Kwa mchango wetu ni kwamba walimu pia katika eneo hili waandaliwe kwa umahiri mkubwa. Vyuo vyetu ambavyo vimekuwa vikifanya hivyo kwa miaka ya nyuma kama vile Butimba, sasa hivi vitu kama hivi hatuvioni, na ndiyo maana pengine Katika mtaala yanaweza yakawa yanatajwa masomo haya kuwa ni sio ya lazima. Kwa hiyo tunaomba hili swala liweze kuzingatiwa. Asante sana.